Mpasua Msonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.
Acha kutamani wanawake. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila tamani kuanzisha kituo cha ununuzi wa dhahabu. Rais Magufuli asema. Mbeya ni mji unaopatikana kusini magharibi mwa Tanzania. Kwenye viunga vyake unalipata ziwa Ngozi lililozungukwa na msitu mkubwa uliojaa ndege mbalimbali. Kwa ujumla, huu ni mji uliochangamka. Rais John Pombe Magufuli Joseph mnamo siku ya Jumamosi Aprili 27 akiwa katika ziara rasmi mkoani Mbeya, alimsisitizia na kumrai mkuu wa mkoa wa Mbeya Bwana Albert Chalamila kuacha kuwatamani wanawake na badala yake kutamani maendeleo mkoani mwake, hususan uanzishwaji wa kituo cha ununuzi wa dhahabu. Mkuu wa mkoa wa Mbeya ndiye aliyejichimbia kisima mwenyewe na akaishia kuingia ndani mwenyewe wakati aliposifia sana wote waliowaoa wake walimu, akiwa mmoja wao, kwani mwalimu huyo mke wake anamsaidia kunyoka vyema katika maisha licha ya vimessages kadha wa kadha kwenye simu yake.
Ukipata rasi msafi, mwadilifu na anaye kuguide vizuri, matokeo yake ni kuwa na kiongozi bora. Siwezi kujisifu, najisifu kwa sababu nimepata mama mzuri. Angekuwa ni mwizi wa fedha za umma, tungegombana kila siku, ungekuta tunashindana. Nakushukuru sana. Lakini zaidi pia ni kuinua mkuu wa wilaya Mary Prisca. Huyu Mheshimiwa Rais, mara ya kwanza tulikuwa na historia mbovu mbovu kidogo hapa nyuma, nikawa tena naogopa kwamba wasije tena na huyu wakanibebea, lakini kwa kweli amekuwa ni imara. Hata mimi mwenyewe hata kama na kamoyo kakutamani na kaweka pembeni, na anasema shetani ashindwe kabisa. Safi, wananisaidia sana. Sina cha kukulipa, lakini nadhani umeamua na umeona kwamba walimu wanatusaidia. Pengine ningelikuwa nimepotoka kweli, lakini kwa sababu ya nguvu ya walimu kwa kweli nimenyoka kwenye mstari vizuri. Mengine ni madogo madogo, anaweza kayaona kwenye simu, kutuma neno tuma neno, lakini huwa naomba tu msamaha na kusema bwana, kazi za umma hizi zina kazi yake. CCM oye! CCM oye! Ninajikaza niwe smart. Baada ya kuyasema haya, viongozi wangu wa dini pia mtaniunga mkono.
Hatimaye Rais John Pombe Magufuli Joseph alipoingia jukwani, alikuwa mwepesi kumwambia mkuu wa mkoa huyo kuacha kutamani wanawake na badala yake atamani maendeleo, kuanzisha kituo cha ununuzi wa dhahabu.
Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, waheshimiwa mawaziri wote mlioko hapa na manaibu waziri. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, najua unafanya kazi nzuri, lakini kwenye hili nataka ulifanye. Ziache kwanza dhambi zako za kutamani tamani, tamani sasa kujenga kituo. Jenga kituo cha ununuzi wa dhahabu. Ukishamaliza kukijenga, katamani sasa, alafu ukamalize ukaombe na kutubu. Tamani hii sasa, tamani kituo cha kuuzia dhahabu. Ukitamani kweli kweli, ukilala tamani, usiku tamani, mchana tamani, kituo cha kuuzia katu. Chunya oye! Chunya oye!
Ikumbukwe kwamba mheshimiwa mkuu wa mkoa anavalia kofia nyingi maishani. Mbali na kofia ya kutamani, kofia ya mkuu wa mkoa anayo pia kofia ya usanii wa muziki. Huu hapa ni wimbo aliouachia na alioimba kwa lugha mama kwa kichwa Wachawi Noma.
Ukitaka kuutazama wote upate katika YouTube channel yake RC Albert Chalamila.
Kamwene vailya wevigongola, oh, vaigongola vailya wevigongola, kweli wachawi noma. Vailya wevigongola, vaigongola vailya wevigongola, kweli wachawi noma.
Kwa habari kemkem zilizohaririwa kwa ustadi na ufundi, bila papara wala payuka payuka, hapa ndipo. Mimi ni Mpasua Msonobari, nikiripotia Sasa Africa Productions, Zanzibar Visiwani.
Usikose kujiunga, yani kusubscribe katika YouTube channel yangu @Msonobari.